Kuhusiana na kilimo cha nyanya, ili hapa shamba la ekari moja. Shamba hili litakuwa limeandaliwa kwa kusafishwa na kisha kulimwa. Baada ya kulimwa, linatengenezwa matuta. Nitakutajia gharama za kila hatua. Na kimo cha futi 1, lakini mashimo yanalimwa katika makundi manne, makundi ambayo kila kundi moja inakuwa na mashimo manne, na kati ya shimo na shimo ni futi 1. Naona kati hii hapa nyanya imepandwa ni aina gani? Hii nyanya iliyopandwa hapa katika shamba hili ni aina mbili. Kuna aina mbili za nyanya zilizopandwa. Unajua zote za kisasa, lakini kuna Rio Grande na Safari. Rio Grande na Safari. Nyanya hii sifa yake kubwa ya kwanza, ukomaa, zinakomaa ndani ya miezi mitatu, siku 90. Sawa, siku 90 unajinyima kutwa asubuhi na jioni, unajinyima, unahakikisha unaihudumia vizuri. Ndani ya siku 90 itakupa matokeo. Unaona ni Rio Grande na Safari, na unategemea kwa kila shina moja kupata angalau kozi 4 za nyanya. Nikisema kozi ni ile ngazi za kuweka matunda. Ngazi ya kwanza unaona itakuwa ni ngazi ya matunda, ngazi ya pili ya matunda, mpaka ngazi 4. Lakini pia unaona kuna wakati ngazi hizo hizo pia hii nyanya pia inatoa matawi ya pembeni, pembezoni. Sawa, inatoa matawi ya pembezoni, na hayo matawi pia na yenyewe huweka nyanya. Na kwa ujumla yenyewe kama yeye shina kuu inaweza kuweka kozi 4 na yale matawi ya pembeni yakaweka kozi 4, jumla ukapata kama kozi 8 hivi za nyanya za matunda yenyewe. Sawa. Baada hapo unategemea kiasi gani angalau kwa kila shina? Ndio jambo lingine la kujiuliza. Hapa tunatembea ndani ya shamba. Na tunazungumza, lakini wakati huo tunatembea ndani ya shamba hili. Je, utapata shilingi ngapi? Utapata kilo ngapi kwa kila shina? Ndani ya miezi mitatu umeanza kuvuna, lakini utapata kilo ngapi? Kilo unaotegemea kwa kila shina utapata kilo 1, at least kwa uchache kilo 1 ya nyanya kwa kila shina. Na ndani ya ekari hii moja kuna takriban mashina 10,000, 8,000 mpaka 10,000. Kwa kadirio ni mashina 8,000. Ina maana utapata jumla, au chukua sasa 8,000, mashina 8,000 ndani ya shamba hili la ekari moja, alafu zidisha mara kilo moja moja. Ina maana utakuwa sawasawa ndani ya ekari moja kwa wastani unaweza ukavuna kuanzia tani 8 mpaka tani 10 ndani ya ekari moja. Unaweza ukavuna tani 8 hadi tani 10 ndani ya ekari moja. Sawa. Sasa hiyo tutakwenda baadaye kuangalia hesabu inakuwaje, bei ya soko ikoje kwa wastani, lakini hapo itoshe kuwa hii ni nyanya aina ya Rio Grande na Safari ambazo komaa ndani ya miezi mitatu, zikiweka kozi 4 kwenda juu na matawi ya pembeni yakiweka kozi 4 nyingine, kwa ujumla itaweka kozi 8 na kukupa kilo 1 kwa kila shina. Kwa mashina 8,000 mpaka 10,000 ndani ya shamba hili kwenye ekari moja utapata tani 8 mpaka tani 10 za nyanya. Sawa, utaenda sokoni baadaye, lakini hii itoshe kukueleza hivyo. Na baada ya upandaji kama huu ambao ushafanyika, hii hapa imepandwa labda siku 2 zimepita, kwa sababu upandaji unaendelea kila siku. Unaona kila siku labda miche 2,000 ama 1,000, kwa sababu upandikizaji unafanyika jioni. Lakini baada ya kupanda, kinachofuata mara baada ya kupanda utaangalia na hali ya hewa. Inaweza kama siku 2 ikamwagiliwa, kila siku ikamwagiliwa kutokana na hali ya hewa. Ndani ya shamba hili kama unavyotazama ndugu mtazamaji, utaona pia kuna unyevunyevu, ni eneo kama la bondeni na hivi mvua zimekatika hivi karibuni. Kwa hiyo bado kuna unyevunyevu chini, na hivyo hata uwepo wa matuta ni kinga kubwa sana ya mizizi ya mimea hii, kwa sababu matuta yamenyanyuka juu, ni sehemu pia miongoni mwa kazi ya matuta, pamoja na kazi ambazo nimekuambia hapo mwanzoni. Matuta haya yatasaidia kuikinga nyanya dhidi ya maji. Kama itatokea mvua inanyesha ikaja maji pengine akatuama, mizizi haiwezi kuathiriwa na maji, kwa sababu ile matuta yatakuwa yamepanda juu, na hivyo maji kama haya Ndani ya shamba kama hivyo unavyoona. Haiwezi kuathiri hata mara moja shamba hili kwa sababu tuta hili hapa unavyoona, tuta hili hapa liko raised, liko juu kuliko maji yalipo, na hivyo ina maana maji mvua ikitokea imenyesha hapa kuna kamteremko kidogo, maji yataondoka na kupita kisha kwenda wapi? Bondeni kule. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni pia ni somo muhimu sana. Sasa utaendelea kumwagilia, lakini unaona hapa upandaji sijakuonyesha kama tumeweka mbolea. Umeona? Hatujaweka mbolea wakati wa upandaji. Umeona muda si mrefu hatukuweka mbolea yoyote, iwe ya viwandani wala ya asili. Si ndio? Hatukuweka mbolea ya viwandani wala ya asili. Naona mitaro hii yametengenezwa ya maji pia, kwa maji yaweze kutembea ndani ya shamba. Kwa hiyo hapa kina kimekuwa kirefu kidogo kwa sababu hapa maji yanapita kwenda bondeni kule kule. Hapa ni jirani kabisa na Ziwa Victoria. Kwa wale ambao hawakuwahi kufika Chato, pia Chato Ziwa Victoria inafika. Kwa hiyo hapa jirani kabisa, na hapo chini tu kuna mkondo wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo haya maji usishangae ukienda tu kidogo hapo mbele utakutana na mamba, wakati mwingine hata kiboko, kwa sababu hapa ni mwambao wa Ziwa Victoria. Na udongo huu, sifa ya udongo huu ni kichanga iliyochanganyikana na tifutifu. Hamna mfinyanzi hapa, kichanga iliyochanganyikana na tifutifu, unaona. Kwa hiyo ni udongo unaopitisha maji kwa wepesi na ni udongo mzuri wenye sifa nzuri ya kuweza kulima kilimo cha nyanya. Sasa unaona nilikueleza hapo mwanzoni kwamba hatukuweka mbolea wakati wa upandaji. Hiyo ni jambo la msingi sana ndugu mtazamaji. Nyanya itaanza kuwekewa mbolea mara baada ya kuanza kuleta matumaini kama hivi. Baada ya kushika, utaiona tu yenyewe inachangamka. Unaona, baada ya kuipanda inakuwa kama vile imesinzia kidogo. Lakini baada ya kama siku 4 itaanza kuchangamka. Kama unavyoona hii hapa, imechangamka tayari, sio? Imeanza kuchangamka. Hii hapo, hii hapo, hizi hapo. Na hizi nyanya ndio kueleza kwamba wakati wa upandaji unaona ziko makundi manne. Hiyo pale, hii hapa, hii hapa na ile pale. Sawa? Ziko katika makundi manne. Ziko kwa makundi makundi. Alafu kundi la kwanza na kundi la pili unaona kuna umbali hapa umeachwa katikati hapa. Hapa ni kama futi 1.5. Imeachwa hapa. Imeachwa kwa makusudi, ndio spacing hiyo. Alafu imekuja hapa kundi lingine nyanya 4. Inaenda vile vile kwa jirani hapo, unaona? Unaona? Hapa na yenyewe kundi la ngapi? Lingine. Kwa hiyo kundi moja katikati kuna umbali wa futi 1.5, kundi jingine. Na kati ya mche mmoja na mche mwingine unaona hapa ni futi 1, na kati ya mche mmoja na mwingine ule pale ndani ya kundi moja ni futi 1. Alafu na hapa vile vile futi 1. Kwa hiyo unaweza kaona shamba linapandwa namna hiyo ndani ya matuta yenyewe. Sasa hatukupandia mbolea. Ni kitu ambacho pengine hakikushangazi hiki. Hatupandii mbolea kamwe. Hii ndio principle ya hapa shambani, na ndio tumeweza kuzalisha matani na matani, na wakati hata quality ya nyanya tunaozalisha nitakushangaza, nitakuonesha mwishoni wakati tukivuna. Quality ya nyanya inayozalishwa hapa inakuwa ni quality ambayo popote haipatikani Tanzania. Nyanya ikitoka hapa mara nyingi tukidunda chini kwenye udongo inakuwa ngumu. Yaani ina maana yule mfanyabiashara akinunua nyanya hapa akienda kufanya storage, anasafisha peka Dar es Salaam ama peka Zanzibar ama peka Arusha, kutoka hapa ana hakika ya kusafirisha nyanya zake zikafika zikiwa salama, kwa sababu inakuwa sio tepetepe, inaganda gumu kwa sababu ya quality ya maandalizi kuanzia hatua za awali kabisa. Kwa hiyo nyanya itakayotoka hapa itakuwa ni viwango vya juu kabisa, quality ya juu kabisa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuzalisha nyanya hapa na tukairusha chini baada ya kukomaa, tunairusha chini iliyoiva, tunairusha chini na isipasuke. Hiyo ndio quality ya nyanya ambayo inaweza kueleza nyanya itakayotoka katika shamba hili. Sasa hatukuweka mbolea. Sawa. Hatukuweka mbolea wakati wa upandaji, na tunakuja kuweka mbolea mara baada ya kuonesha nyanya kwamba imeweza kufika hatua hii ninayokuonesha hii. Sawa. Hatua hii iliyofikia nyanya hii ndio hatua sahihi ya kuweka mbolea. Sawa. Na mbolea hii ya kwanza tutachukua mbolea kule mbele. Unaona? Kule mbele kabisa. Unaweza ukaona kule kuna mbolea pale. Unaiona pale mbele. Hiyo mbolea samadi ambayo ni mbolea ya kuku hiyo. Sawa. Ni mbolea ya kuku ambayo yenyewe imekusanywa na kuoza na kupoa, na kisha mbolea hiyo sasa imeletwa shambani kutoka kwenye mabanda ya kuku. Juzi tu nimekuonyesha kipindi cha ufugaji wa kuku na ukusanyaji wa mbolea kwa ajili ya matumizi shambani, smart farming, permaculture hivi karibuni. Sawa. Na hiyo mbolea ikishakusanywa inaletwa pale shambani, na tayari hiyo mbolea baada ya siku 4 tu mmea ukishakuwa umekaa vizuri, tutachukua ile mbolea kule mbele, alafu hiyo mbolea tutalishia kwenye mche wenyewe hapa hapa kwenye shina.
Sawa, itawekwa kwenye shina. Baada ya siku 4 kupandwa, nyanya itakuwa imeanza kupendeza. Nyanya inakuwa kwa speed, kumbuka hizi ni hybrid. Sawa, kwa hiyo itawekwa kila shimo na ni wastani wa viganja viwili vinaweza kuweka. Unaweza kuweka viganja viwili mpaka vitatu kulingana na aina ya udongo ulionao. Kama udongo ni mzuri una rutuba, basi unaweka viganja viwili, na kama udongo hauna rutuba unaweza kuweka viganja. Nikisema unabeba hivi unarushia, au kama una kopo lenye kufanana namna hiyo unachota unamwagia katika shina lenyewe, kila shina, kila shina, kila shina. Kwa hiyo ulishaji wa mbolea ni gharama nyingine ambayo itakafuata, na ulishaji mbolea yenyewe utakuwa umenunua ya kutosha ekari moja, utakuwa umenunua takriban shilingi 100,000 na sawa, utakuwa umenunua shilingi 100,000. Kwa hiyo kuanzia maandalizi ya shamba mpaka upandaji umetumia 500,000, na mbolea tena unakuja kuleta baada ya siku 4 hapa utakuwa umeongeza tena 100,000 nyingine, itakuwa ni 600,000. Sasa kuna kazi ya kulishia, kuleta mbolea jambo lingine, kulishia mbolea, ile kazi ya kulishia na yenyewe lazima utaandaa takriban shilingi 100,000. Kwa hiyo mlishaji wa mbolea atakuja kila shina anaweka mbolea. Ni kazi ya utulivu na inafanyika baada ya siku 4. Lakini hatuweki mbolea siku ile ile kwa sababu tunahofia mizizi ya mche huu mwanzoni inakuwa bado iko delicate, inakuwa bado haiwezi kuhimili ile mbolea. Pengine mbolea umeweka pale, lakini inawezekana na moto ikaunguza ile mizizi au ikaletea changamoto yoyote. Kwa hiyo hatuweki mwanzoni kwa sababu mmea pia unaweza kuwekea mbolea kama hiyo mwanzoni na ukaungua. Unaona, ukapoteza miche yako. Kumbuka gharama pia kununua mbegu ipo, nitakueleza mbegu kuanzia kununua mbegu, kununua mbolea, kununua yote ni gharama ambazo inabidi uziweke. Kama we ni mkulima wa kilimo biashara au smart farmer, lazima uwe na kumbukumbu ya kitabu chako kinachoonyesha umenunua mbegu kiasi gani, umenunua mbolea kiasi gani, umelima shingapi na hivyo, ili mwishoni ukinapouza uweze kupiga hesabu na kujua nimepata faida ama hasara, ama kama nimepata faida, faida kiasi gani, kama ni hasara ujue hasara kiasi gani. Hiyo ni AJE Farms, mashamba yanayotembea, tukikufundisha kila kitu ambacho pengine kule chuoni ama vyuoni huwezi kufundishwa. Na kama unataka masomo namna hiyo, unaweza kufika pia mashambani kwetu au mashamba wa washirika wetu kuweza kujifunza. Lakini pia tunaweza tukatembelea shamba lako na kuleta timu ya wataalamu wetu kutoka mashambani kwetu na kuja kwako kabisa shambani na kuonyesha kwamba unaweza kufundishwa ama vijana wako pale shambani kuweza kufundishwa. Akisha wasiliana nasi kwa namba ya simu 0757 757 968. Tumeshaweka mbolea siku ya 4. Tukishaweka mbolea ina maana tutakuja kuonesha kipindi kijacho namna tunavyoweka mbolea, lakini hii toshe kuelewa kwamba tunaweka mbolea siku ya 4, na hiyo mbolea utaweka kwa shilingi 100,000 kwa ujumla. Hapo utakuwa umetumia takriban kuanzia maandalizi ya shamba mpaka hapo hatua ya kuweka mbolea utakuwa umetumia 600,000 hivi. Sawa. Sasa unaona ina maana umefanya kila kitu hapo. Sasa hatua inayofuata nini? Utaendelea na utunzaji wa shamba na kuangalia pengine kuna umwagiliaji na nini. Kwa umwagiliaji kwa ujumla wake utahitaji takriban shilingi 200,000. Umwagiliaji na palizi, utunzaji wa shamba wa kila siku utahitaji takriban shilingi 200,000 kila mwezi. Umeona, shilingi 200,000 kila mwezi kwa ajili ya umwagiliaji, uangalizi wa miche, upulizaji wa dawa na utunzaji kwa ujumla. Kwa utahitaji 200,000. Kwa hiyo kwenye 600,000 tayari hapo umetumia shilingi 800,000. Bajeti ya 800,000. Umeangalia shamba lile kila mwezi, kila mwezi shilingi 200,000. Ina maana mpaka kuja kuvuna miezi mitatu kwa umetumia shilingi 600,000 katika uangalizi wa shamba. 600,000 uangalizi wa shamba, palizi na kila kitu. 600,000 ukiongeza ya uangalizi wa shamba, ukiweka kwenye 600,000 ya matumizi mbalimbali ambayo nilikwisha kutajia hapo awali, ni sasa utakuwa umetumia shilingi 1,200,000. Sawa, mpaka shamba limefika hatua ya kuweza kuvunwa baada ya miezi mitatu. Lakini hapo katikati kuna gharama kidogo. Kuna gharama ya madawa, kuna gharama ya mbegu yenyewe na kuna gharama ya mbolea ya kukuzia, kwa sababu nitakueleza pia kwamba baada kuwa hii miche imekaa shambani kwa siku 21. Sasa hapa ndo kuna siri hapa. Baada ya siku 21 hapa ndipo unakuja kuchimba hapa katikati kwa kutumia jembe bila shaka. Unachimba hapa katikati au unaweza kutumia pia mkono kwa sababu udongo ni laini huu. Ukachimba shimo kubwa duara kweli hapo katikati lenye mapana yanayokidhi kama futi moja kasoro, futi moja kama sentimita 40 hivi. Mapana, shimo la duara katika kundi la kila kundi la nyanya. Kila kundi la nyanya unachimba shimo katikati yake. Shimo lenye kwenda chini takriban sentimita ama inchi 5 7.
Nchi 5 mpaka 7, lakini mapana ya sentimita 40, 30 mpaka mapana ile sentimita 20 mpaka 25. Haitaki kufika futi moja, hapana, inakuwa sentimita 20 mpaka 25 katikati hapa, hiyo duara, kipenyo cha duara kwenda chini nchi 5 mpaka 7, lakini mapana ile duara ama kipenyo ni sentimita 20 mpaka 25, kumradhi. Kwa hiyo ina maana utaona hapo kwamba tayari ile sasa shimo umelichimba baada ya siku 21 katikati ya kila kundi la nyanya. Kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la nne, yani hivyo hivyo shamba zima unachimba mashimo wale pale katikati baada ya siku 21. Haya mashimo yana kazi gani? Hili shimo la katikati ya kundi, kila kundi lina kazi, ndio mdomo tunatumia kulishia nyanya zote katika kundi lile. Kwa hiyo ina maana hapa tutaweka mbolea tena nyingine ya samadi itaongezwa. Sawa, katika samadi ile ile ulinunua mwanzoni ambayo umenunua shilingi 100,000 mwanzoni. Kwa hiyo itakuwa umetumia mwanzoni kulishia mwanzoni baada ya siku 4, lakini utarudia tena kuiwekea samadi hiyo baada ya siku 21, kama takriban wiki 3. Utaweka katika shimo, kila shimo katikati. Kwa hiyo shimo hili la kila katikati ya kundi la nyanya ni sawa, litakuwa inatumika kwa kazi mbili. Pale kutakuwa mbolea, lakini pale pale kutakuwa kuna mwagiliwa maji. Sasa baada ya siku hizo 21 tena hatuweki mbolea hapa kwenye shina wala hatuweki pale. Hiyo mbolea sisi tunaiweka katikati ya shina, katikati ya kundi la nyanya hizi 4 ndio tunaweka pale mbolea na maji kumwagilia. Kwa hiyo kazi ya shimo hilo umeshaielewa, na baada hapo utaendelea kuangalia shamba lako ukipuliza dawa ambazo niseme dawa zote na mbegu na kila kitu. Dawa zile zitakugharimu takriban itakugharimu takriban shilingi 300,000 hivi. Shilingi 300,000 kwa ajili ya dawa, 300,000 mpaka 350,000 kwa ajili ya kununua madawa mbalimbali, mbolea ya kukuzia, kwa sababu baada tu ya nyanya kuanza kutoa maua, ikitaanza kutoa maua takriban miezi miwili hivi tangu umeanza kupanda. Kwa hiyo ikianza kutoa tu maua yale mwanzo mwanzoni, utalazimika kuanza kuleta mbolea ya urea. Utawekea mbolea ya urea ili kuboost ule utoaji wa maua uende kwa kasi, na hiyo mbolea ndio itakuwa kwenye hiyo budget ya manunuzi ya mbegu, mbolea na dawa kadha wa kadha, kwa sababu kuna dawa za ukungu. Nitakueleza hapo mwishoni changamoto za kilimo cha nyanya, ndio nitakueleza hapo baadaye. Lakini kwa sasa itoshe kujua kwamba utatumia shilingi takriban 300,000, 350,000 ama 400,000 kwa ajili ya kununua madawa mbalimbali na mbolea kama hiyo urea. Kwa hiyo huku umeshatumia 1,200,000 mpaka utunzaji wa shamba, palizi na kila kitu na uandaji wa shamba, lakini umetumia tena mbolea na tuseme viuatilifu kwa ujumla wake shilingi 350,000. Kwa hiyo ina maana jumla utatumia 1,500,000 kama na 500,000 hivi kuhakikisha kwamba angalau umepata viuatilifu, shamba limeandaliwa, umepata viuatilifu vyote na utunzaji wa shamba umeendelea, upandaji, kila kitu, umetumia shilingi 1,500,000 kuandaa shamba la ekari moja. Na utegemee nini sasa baada ya kuandaa shamba lako sasa limetunzwa vizuri? Baada ya siku 90 malipo yako ni yepi? Mshahara wako ni nini? Mkulima, mshahara wako, hii ni kazi kama kazi nyingine. Utavuna nini? Utapata shilingi ngapi? Ndiyo hatua inayofuata. Lakini kabla hatujakueleza hayo, utavuna nini ama changamoto kwanza, alafu utavuna nini, nikuoneshe kidogo tu maji yanapotolewa. Hem, tuangalie kidogo tu maji yanapotolewa hapa. Nikwambia kama huu ni ukanda wa Ziwa Victoria. Kicheza kidogo hapo, ucheza na mamba vile vile. Unaona maji yanatolewa pale, alafu yanachotwa kisha yanapelekwa ndani ya shamba. Raha iliyoje! Umeona gharama hapa, hamna gharama ya ziada. Unaona ukipata shamba la namna hii shamba lilo karibu tu na highway, barabara kuu ya kwenda Mwanza Bukoba. Kwa hiyo umbali kutoka hapa kwenda barabarani ni kwepesi sana. Ukiona kijana mdogo tu pale anashiriki kwenye shughuli za kilimo, na huo ni mkondo wa maji wa Ziwa Victoria. Jirani kabisa hapa ndio kuna shamba ambalo linatumika kwa ajili ya kilimo cha nyanya. Sawa, itoshe, twende kuangalia hatua inayofuata. Pengine tutahitaji kujua changamoto za kilimo hiki ni nini na nitegemee nini, mavuno yakoje. Kama wewe ni mgeni katika channel ya YouTube, hakikisha una subscribe, unabofya alama kengele, na kisha unaweza pia ukatuuliza maswali yoyote. We are The Farming Gurus. Unaona, waweza kuhitaji ufafanuzi wowote, na isitoshe tuna groups za WhatsApp za kusaidia wakulima kujifunza zaidi kwa kuwapa vitabu vya kilimo na ufugaji, lakini pia tunasaidia kuwa link wakulima wetu na wafugaji nchini kote Tanzania bara na visiwani. Tunawalink, tunawaunganisha na masoko. Ina maana kama mkulima akishazalisha panyanya anapeleka wapi? Hiyo ndo kazi pia tunafanya, kwa sababu AJE Farms tunatembea kila wilaya, kila mkoa, kila wakati kupata feeling ya ile masoko kwa ujumla wake. Kwa hiyo unaweza kutufikia kwa huduma yote, tofauti na kampuni nyingi za kilimo. Kampuni nyingi itaishia kuuzia mbegu imemaliza, au nyingine imeishia tu kukupa labda pembejeo imemaliza, imeishia tu kukusaidia si vitu gani imemaliza. Lakini sisi AJE Farms tunacheza na mkulima kuanzia hatua hii anaoanza kuandaa mpaka hatua anafika sokoni, mpaka hatua anaweka pesa yake mfukoni, sisi ndo tunaenda nyumbani kulala. Kwa hiyo AJE Farms tuko tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima Tanzania nzima. Kama wewe ni mkulima miongoni mwa wakulima ambao wanahitaji kuanza kilimo na hawajui namna ya kuanza, AJE Farms tuko hapo kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa vitendo, sio kwa maneno. Kama uamini hili, tazama katika channel yetu ya YouTube ujionee maeneo tunaofika na wakulima tunaoongea nao, na utazame pia ushuhuda wa maeneo mbalimbali ambapo tumefika na kuweza kuleta mabadiliko chanya. Unaona? Hizi sasa ni miche ambayo imepandwa takriban siku 5 zilizopita na tayari ishalishiwa mbolea kama nilivyokueleza kwenye shina kwa kutumia mbolea ile pale ya samadi ile. Nani mbolea ya kuku ambayo masalia ya mbolea ya kuku imeletwa, imewekwa, imeozeshwa pale, lakini ina maana hii miche yote tunayoiona hii baada ya kuwa imeshika vizuri tayari imeshawekewa mbolea. Ukitizama kwa jicho karibu sana utagundua kwamba kuna mbolea hapo imeongezwa kwa kila shina. Hiyo ni baada ya siku 4. Hii hapo ni mbolea ya kuku. Sasa unaweza inafanya kama vile udongo sababu imeshaozea. Unaona imeshaozea. Na ndio mbolea, sifa ya mbolea ya kutumia shambani. Lazima iwe imeozea ya kutosha. Unaona yote miche yote imeshawekewa hiyo mbolea ya kuku ambayo ishaoza, na ukitizama kama hiyo inafanana udongo vile, lakini ni mbolea ya kuku iliyokuwa imeshaoza, imefanana kama inafanana kama vile mchanga, lakini si mchanga. Hii ni mbolea iliyokuwa imeshaoza muda mrefu. So tunaenda kuchambua nini changamoto za kilimo hiki, nitegemee kuvuna nini? Ambatana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, utajifunza mengi hakika kutoka mashambani kwa vitendo,